بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويجوز تقديمها قبل العيد بيوم أو يومين. Inajuzu, inafaa kuitanguliza zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku moja au mbili. Wala yajuzu ta'khiruha an yaumil fitri, na haijuzu kuichelewesha na siku hiyo ya Idi ya kufungua. Fa in faala, akifanya hivyo, athima wa qadha, atapata madhambi na atalipa. Wal afdalu yaumul Eid au yawmal Eid qabla as-salah, na bora zaidi zakatul fitri itolewe siku ya Idi kabla ya sala ya Idi. Tuko katika masala ya zakatul fitri, tulielezea wiki iliyopita sababu ya kuitwa zakatul fitri, na pia tukaelezea hikma iliyowekwa na sheria, hikma ya zakatul fitri. Leo anaelezea Sheikh rahimahullah kwamba wayajuzu taqdimuha qabla al-Eid biyawmin au yawmaini, inajuzu kuitanguliza zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku moja au kabla ya Idi kwa siku mbili. Wala yajuzu ta'khiruha an yawmil fitri, haijuzu kuichelewesha na ile siku ya Idi ukatoa Idi pili zakatul fitri, haijuzu. Fa in faala, akifanya hivyo, athima wa qadha, atapata madhambi na atalipa, aitoe hivyo hivyo zakatul fitri. Wal afdalu yawm al-Eid qabla as-salah, na bora zaidi ni kuitoa zakatul fitri siku ile ile ya Eid kabla ya sala ya Eid. قال الشيخ العباد حفظه الله: يجوز تقديم زكاة الفطر قبل العيد بيوم أو يومين. Inajuzu kuitanguliza zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku moja au mbili, tarehe 28, 29, 29 ya mwezi wa Ramadhani yajuzu pale kutoa zakatul fitri. Lifi'li sahabati radhiyallahu anhum, kwa vitendo vya masahaba radhiyallahu anhum walivyofanya hivyo, kama fi sahihi al-Bukhari an Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa fi akhirih wa kanu yu'tuna qabla al-fitri biyawmin au yawmayn, walikuwa yani masahaba wakiitoa zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku moja au mbili. Kwa hiyo ndio dalili ya kwamba yajuzu kuitanguliza zakatul fitri na ile siku yenyewe ya Idi. Wala tuakharu an salati al-Eid, haicheleweshi zaka hii na sala ya Idi, haicheleweshi zaka hii na sala ya Idi. Ina maana sala ya Idi ikishamalizika kusaliwa ni wakati wa zakatul fitri pale umemalizika. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa fihi wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, au wa umira biha, imeamrishwa zaka hiyo an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda katika sala ya Eid. Wa umira biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, imeamrishwa zaka hiyo itolewe kabla ya watu kutoka kwenda katika sala ya Eid. Wa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa fihi man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala ya Eid, hiyo ndiyo zaka itakayokubaliwa. Akiitoa katika wakati wake mtu kabla ya sala ya Eid ashatoa zaka yake zakatul fitri, hapo hiyo ndiyo zaka inayokubaliwa. Waman addaha ba'da salah, na mwenye kuitoa zakatul fitri baada ya sala ya Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka tu kama sadaka nyingine, Haina hukumu ya zakatul fitri. Qala wataqaddama qabla qalil, imetangulia hiyo kabla ya muda mchache kuelezewa hivyo swala hilo la kwamba ni haramu kuichelewesha zakatul fitri na ile sala ya Idi. Kama mtu ameitoa baada ya sala ya Idi tu, basi zaka hiyo si zaka tena, si zakatul fitri, ni sadaka tu katika sadaka nyingine, na anapata madhambi ikiwa ameichelewesha bila udhuru wote mtu. Qawluhu walwajibu sa'un min tamrin au burrin au zabibin au sha'irin au aqit. Wajib ni saa, pishi ya tende au pishi ya ngano au ya zabibu au ya shair au maziwa yale yaliyokaushwa. Fa in adimaha, akikosa hivyo, akhraja au ukhrija ma yaqumu maqamaha, itatolewa kile chakula kinachokaa mahali pa vyakula hivyo, min qutil balad, katika vyakula vya pale mjini. Walwajibu sa'un, wajib ni pishi, min tamrin, ya tende, pishi ya tende au pishi ya ngano au ya zabibu au shair au aqit, maziwa yale yaliyokaushwa. Fa in adimaha, akikosa vitu hivyo, ukhrija au akhraja ma yaqumu maqamaha, atatoa chakula ambacho kinakaa mahali pa vyakula hivyo, min qutil balad, katika vyakula vya pale mjini. Hivi vilikuwa vikiliwa kama chakula zamani, tende, zabibu, lakini sasa hivi vitu hivi haviliwi hapa kama chakula. Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukatoa zakatul fitri tende hapa, kwa sababu watu tende hawafanyi ni chakula, wafanya ni kitu cha kufungulia tu saumu wa basi. Lakini chakula utoe mchele, utoe unga. Wa ahabba Ahmadu tanqiyata at-ta'ami, wa ahabba Ahmadu tanqiyata at-ta'ami, anapendelea Ahmad isafishwe vile vyakula, visafishwe vyakula, vitolewe hali ya kuwa ni safi, visitolewe wakati bado havijasafishwa, kama katika zaka ya vyakula tulivyosema kwamba itolewe ile mchele au mahindi baada ya kusafishwa. Kwa zakatul fitri pia utolewe mchele au unga baada ya kusafisha yale mahindi, unatolewa ule unga wa sima au mchele baada ya kusafishwa. Wa ahabba Ahmadu tanqiyata at-ta'ami, alimamu Ahmad anapendelea isafishwe chakula hicho cha kutolewa zakatul fitri. Wahakahu anhu wahakahu an Ibn Sirin, amelipokea hilo kutokana na Ibn Sirin. Wayajuzu an yu'tiya aljama'ata ma yalzamu alwahida wa aksuhu, inajuzu kuwapa jamaa kundi moja inayomlazimu mtu mmoja, wa aksuhu, na pia yajuzu kinyume chake. Wayajuzu an yu'tiya aljama'ata ma yalzamu alwahida, inafaa inajuzu kuwapa kundi la watu kinachomlazimu mtu mmoja, wa aksuhu, pia na kinyume chake inajuzu. يقول الشيخ العباد حفظه الله: يدل لذلك حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، دليل ya hivyo ni hadithi ya Ibn Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, kunna nukhriju zakata al-fitri sa'an min ta'amin au sa'an min sha'ir au sa'an min tamrin au sa'an min aqit au sa'an min zabib. Tulikuwa tukitoa zakatul fitri pishi ya chakula au pishi ya shair au pishi ya tende au pishi ya aqit, maziwa yaliyokaushwa, au sa'an min zabib au pishi ya zabibu. Hizi pishi ndio maulama wamekhtalifiana, wengine kilo 2.5, wengine kilo 3 mchele au unga, ni kuanzia kilo 2.5 ndiyo saa pishi. Pishi takriban ni kiasi cha kilogramu 2.5 au mpaka wengine wasema kilo 3. Almuhimu ndio kiasi cha pishi kwa hizi kilo zetu huku. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kanat hadhihi al-khamsatu at-ta'am al-mu'tada fi dhalika al-waqt, hivi vyakula vitano vilikuwa ndio chakula kinachozoewa kilichozoewa katika wakati huo.
Vyakula hivi vilivyotajwa katika hadithi. Wakanat hadhihi alkhamsatu at-ta'ama almu'tada fi dhalika alwaqt, vilikuwa vyakula hivi vitano ndiyo vilivyozoewa katika wakati huo. Wayajuzu ikhrajuha min quti albalad, inajuzu kutoa zakatul fitri katika chakula cha pale mjini. Mithla al-urzi fi hadha zaman, mfano wa mchele katika zama hizi. Wayustahabu tanqiyatu at-ta'ami min ash-shawaib allati tukhalituhu, na ni sunna kusafisha hicho chakula na zile shawaib, vile vitu vinavyofunika chakula hicho, allati tukhalituhu, ambavyo vinachanganyikana na vyakula hivyo, yale mashuke shuke yake. Inatakiwa ni sunna kusafisha kile chakula kiwe safi, mchele uwe safi baada ya kusagwa. Kadhalika mahindi yawe safi baada ya kusagwa, iwe ni unga ndio anotoa, sio atoe mahindi ambayo hayajasafishwa. Ndio wayustahabu tanqiyatu at-ta'ami min ash-shawaib allati tukhalituhu, ni sunna kusafisha chakula katika zile shawaib, vile vitu ambavyo vinachanganyikana na chakula. Fayakunu alhabbu musaffa, inakuwa zile nafaka zimeshasafishwa. Waqad qala Allahu azza wa jalla lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata wema, hamtapata thawabu mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Mtoe vyakula vile mnavyovipenda vizuri, ndiyo mvitoe zaka. Waqala ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, enyi mlioamini toeni katika vile vyakula vizuri mlivyovipata. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile vyakula tulivyokutoleeni katika ardhi. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, msikusudie vibaya katika vyakula hivyo mkavitoa hivyo vibaya. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun, msikusudie vile vyakula vibaya mkavitoa zaka. Kwa hiyo kile chakula kizuri ambacho wewe ndio unakipenda, kama ni mchele ni ule mchele mzuri, hutoi mchele mbaya. Kama ni unga kadhalika unga mzuri, hutoi unga mbaya, wa hakadha. Wala yalzamu i'ta'u al-faqiri sa'an wahidan, hailazimu kumpa fakiri pishi moja. Sio lazima kumpa fakiri pishi moja zakatul fitri, bali yajuzu i'ta'u al-wahidi min al-fuqara'i adadan min al-asu'i, bali inajuzu, inafaa kumpa mmoja katika mafakiri idadi nyingi za pishi. Fakiri mmoja ukampa pishi tano, au za familia nzima unaowatolea zaka ukampa fakiri mmoja, inajuzu. Pia wa an yuqsama as-sa'u al-wahidu ala adadin min al-fuqara, kugawanywa pishi moja kwa idadi ya mafakiri. Hiyo hiyo pishi moja ukatoa za kilo 2.5 ukawapa mafakiri wanne watano, nusu nusu, inajuzu. Hizo hizo kilo 2.5 ukachukua mafakiri watano au maskini watano, kila mmoja ukampa nusu yake, inajuzu pia. Sio lazima kumpa mmoja au wawili, inajuzu kuwapa watu kadhaa. Kwa hiyo yote anafaa, mmoja kumpa pishi nyingi au pishi moja kuigawanya kwa watu wengi, yote hayo yanajuzu. Babu ikhraji zakati alfitri, huu ni mlango wa kutoa zakati. Babu ikhraji zakah. Qawluhu la yajuzu ta'khiruha an waqti wujubiha ma'a al-imkan, haifai kuichelewesha zaka na ule wakati inapowajibika, maa imkanihi, pamoja na uwezo wa kuitoa. La yajuzu ta'khiruha an waqti wujubiha ma'a imkanihi, haifai kuichelewesha zaka na wakati wa kuwajibika zaka pamoja na uwezo wa kuitoa. Illa lighaibati al-imami au almustahiqi, isipokuwa kwa kuwa mbali kwa imamu au yule mwenye kustahiki kupewa yuko mbali.
Illa lighaibati limami au almustahiqi, isipokuwa kwa umbali wa imamu, yule kiongozi ambaye anakusanya zile zaka alafu akatafuta watu wakagawanya akiwa hayupo, au almustahiqi, au yule mstahiki wa kupewa naye hayupo, yuko mbali, hapo yajuzu kuichelewesha mpaka afike yule mstahiki. Wakadha sa'i, vile vile yule mwenye kuhangaika kwa kugawanya ile zaka. Wakadha sa'i lahu ta'khiruha 'inda rabbiha li'udhri qahtin wa nahwihi, vile vile yule sa'i, yule mwenye kuhangaika, wale wenye kugawanya zaka, yajuzu kuchelewesha zaka inda rabbiha, kwa yule mwenyewe, li'udhri qahtin wa nahwihi, kwa udhuru wa qahtin, ukame na mfano wake, kama jaa, kama njaa. Ihtaja Ahmad bifi'li Umar, ametoa hoja alimamu Ahmad kwa kitendo cha Umar alivyofanya hivyo. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, al-aslu wujubu ikhraji az-zakah inda hawalani al-hawl, asli ni kuwajibika kutoa zaka utakapozunguka tu mwaka. Ikifika ile tarehe kwamba tayari mwaka umefika pale, hapo ni lazima itolewe hiyo zaka haraka haraka. Ndio al-aslu wujubu ikhraji zakah inda hawalani al-hawl, asli ni kuwajibika kutoa zaka wakati unapozunguka ule mwaka kwa ile mali. Wala yajuzu ta'khiruha an waqti alwujub, haijuzu, haifai kuichelewesha zaka na wakati huo wa kuwajibika, illa liamrin yaktadhi dhalik, isipokuwa kwa jambo ambalo lina hukumu hivyo, jambo ambalo hakuna budi lazima aicheleweshe kutoa zaka. Hapo sasa hapana budi atachelewesha. Qala kataakhuri wusuli sa'i almawkuli ilaiha qabdhuha, kama kuchelewa kufika huyo sa'i, yule mwenye kugawanya ile zaka, mwenye kuwakilishwa kuipokea. Kataakhuri wusuli sa'i almawkuli ilayhi qabdhuha, kama kuchelewa kufika kwa yule sa'i. Sa'i ni yule mwenye kuhangaika kugawanya ile zaka, mara amepeleka Ukunda, mara amepeleka Marekani, mara amepeleka wapi. Huyu ndiye aliyewakilishwa kupokea, huyu hayupo, amechelewa kufika. Hiyo ni sababu ya kuchelewesha kutoa zaka mpaka afike huyo sa'i au wale suaa wengi, au liadami wujudi almustahiqi laha, au aliichelewesha kutoa kwa kukosekana kupatikana wale wastahiki. Wale wastahiki wa zaka hawapo, hawapatikani. Min alfuqarai walmasakin, katika mafakiri na maskini hawapo hawa. Hiyo pia ni sababu ya kisheria ya kuchelewesha kutoa. Pengine hawapo, wamekwenda sehemu nyingine, kwa hiyo bado anawatafuta, wasubiri waje. Hiyo pia ni sababu. Kuna nchi nyingine hazina mafakiri, Wanasema kuna nchi nyingine maskini hawapatikani kama hizi nchi za kizungu. Waislamu walio kule wanasema tutatafuta watu ambao wanastahiki kupewa, hatupati. Kwa hiyo mara nyingine wanazituma huku zaka zao zinagawanywa huku. Ziko nchi namna hiyo, mashallah, si ndio? Zipo. Kwa hiyo hiyo ni ndio sababu za kisheria za kuweza kuchelewesha sala zaka na ule wakati wa kuwajibika kuitoa. Lakini vinginevyo asli ni kuwajibu wa kuitoa pale tu mwaka unapozunguka. Leo tarehe ngapi ndiyo mali yangu imefikiwa mwaka, uitoe pale pale zaka, ndiyo asli yake. Babu ahli zaka, huu ni mlango wa kuwaelezea wale watu wa zaka wanaostahiki kupewa zaka. Qauluhu wa hum thamania, na hao ni watu wa aina nane ambao wanastahiki kupewa. La yajuzu sarfuha ila ghairihim, haijuzu kuwapa wengine. Lilaya, kwa ajili ya aya hii inayoelezea wale wanaostahiki. Alayatu almustamilatu ala masarifi zakah, aya inayokusanya matumizi ya zaka.
Qawluhu ta'ala innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wabni sabil. Zaka ni ya mafakiri na maskini na wale wenye kuifanyia kazi, hao wanaokusanya wakagawanya pia, hawa pia wana fungu lao. Walmuallafati qulubuhum, na wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao katika dini ya Uislamu. Wa fi riqab, na watumwa. Walgharimin, na wenye madeni. Wa fi sabilillah, na katika sabilillah wale mujahidin. Wabni sabil, na msafiri. Faridhatan min Allah, hali ya kuwa ni faradhi kutokana na Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi ni mwenye hikma. Hizi ndio sampuli nane ambazo wanastahiki kupewa zaka. Fatukhraju zakatu fi hadhihi almasarifi thamania, kwa hiyo zaka inatolewa kwa hizi sampuli nane, ndiyo matumizi ya zaka zinatumiwa kwa hawa. Wala yajuzu sarfuha fi ghairiha, haijuzu kuitumia zaka katika isiyokuwa sampuli hizi nane. Min a'mali alkhair, katika amali za kheri. Kabinai almasajid, kama kujenga misikiti. Huwezi ukatumia zaka kwa ajili ya kujenga misikiti. Walqanatir, na madaraja. Walmadaris, pesa za zaka kuzijengea madaris. Wanahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo haitajuzu zaka kujengea msikiti, haitajuzu zaka kujengea madrasa na mambo mengine. Kwa hiyo ni hizi sampuli nane tu ndizo zinazostahiki kupewa zaka. Wala liyatama, mayatima pia hawapo hapa. Hakuna mayatima katika hao waliotajwa hapa, hakuna na mayatima. Labda waingie kwenye mafakiri na maskini, mayatima hao wapewe kwa upande huo, sio wapewe kwa upande wa kwamba ni mayatima. Fatukhraju zakatu fi hadhihi almasarif athamania wala yajuzu sarfuha fi ghairiha min a'mali alkhair, haijuzu kutumia zaka na kuitoa zaka katika isiyo kwa sampuli hizo nane katika amali za khairi, kabinai almasajid walqanatir walmadaris wa nahwi dhalik. Qawluhu alawwal wathani alfuqara walmasakin, sampuli ya kwanza na ya pili ni mafakiri na maskini. Wala yajuzu sualu walahu ma yughnihi, na haijuzu kuomba na ana mtu kinachomtosheleza. Wala yajuzu sualu walahu ma yughnihi, haifai mtu kuomba na huku anacho au ana mali inayomtosheleza. Wala ba'sa bimas'alati shurbil ma, hakuna vibaya kuomba kunywa maji, walistiara na kuwazima kitu, walistiqrad na kutaka mkopo, hii sio vibaya. Wayajibu it'amu aljai', na ni lazima kumpa chakula mwenye njaa, wa kiswatil ari, na pia ni lazima kumpa nguo aliyetuputupu, wa fakul asir, na pia ni lazima kumkomboa aliyetekwa katika Waislamu. يقول شيخ العباد حفظه الله: تقديم الفقير في الآية يدل على أنه أشد حاجة من المسكين. Hii kutangulizwa fakiri, innama sadaqatu lilfuqara, kutangulizwa fakiri katika aya inafahamisha mahitaji makubwa ya fakiri kuliko huyu maskini, ndio maana wametangulizwa mafakiri. Walfaqiru huwa alladhi laysa indahu shay, fakiri ni yule ambaye hana kitu. Huyu ndio fakiri, hana kitu, hana kazi, hana jambo lolote la kumtilia pesa. Hadha huwa alfaqir. Walmiskinu huwa man indahu shay'un la yakfihi, ni yule ambaye ana kitu lakini hakimtoshi. Ana kazi, anafanya kazi, lakini kazi yake ikifika tarehe 10 kwisha pesa zake. Huyu ni maskini, huyu pia anastahiki kupewa. Walmiskinu huwa alladhi huwa man indahu shay'un la yakfihi, maskini yule ambaye ana kitu lakini hakimtoshelezi.
Wahuma min al-alfadhi allati idha jumi'a bainaha fi dhikri, wahuma min al-alfadhi allati idha jumi'a bainaha au bainahuma, wahuma min al-alfadhi allati idha jumi'a bainaha fi dhikri furriqa bainahuma fi al-ma'na au bainaha fi al-ma'na. Na hiyo fakiri na maskini ni katika matamshi ambayo yanapokusanywa, min al-alfadhi allati idha jumi'a bainaha, ni katika matamshi ambayo yanapokusanywa yakawa pamoja, fi dhikri, katika kutajwa, furriqa bainaha fil maana, yanafarikishwa baina yao katika maana. Matamshi haya yakiwa pamoja katika ibara moja yanafarikishwa kimaana, huyu fakira na maana yake na maskini ana maana yake, kama fi hadhihi alaya, kama ilivyo katika aya hii, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Sasa hapa mafakiri ni wale ambao hawana kitu, maskini ni wale ambao wana mali, wana pesa lakini haziwatoshi. Furriqa bainahuma fil ma'na kama fil aya. Wa idha ufrida ahaduhuma 'anil akhar shamila al ma'nayaini, ikitengwa moja wao na nyingine, yani likitajwa moja lao moja peke yao, anil akhar, idha ufrida ahaduhuma anil akhar, likitengwa moja lao, yani likitajwa moja tu, almiskin au alfaqir, shamila almaanayaini, hukusanya maana zote mbili. Ikitajwa alfaqir wanaingia pia maskini, ikitajwa almiskin wanaingia pia faqir. Hadha huwa shamila almaanayaini, kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi ba'thi Muadh ila al-Yaman, kama maneno ya Mtume sallam alipomtuma Muadh kule Yaman, fa akhbiruhum anna Allah aftaradha alayhim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Waelezee watu wa Yaman kwamba Allah amewafaradhishia zaka katika mali zao, zaka inayochukuliwa kwa wale matajiri katika wao na wanapewa wale mafakiri katika hao. Hasa hapa imetajwa fuqara peke yake. Qala fa innal faqira huna yashmalu man la shay'a indahu au indahu shay'un la yakfihi. Hapa fakiri inakusanya huyo fakir, inamkusanya huyo ambaye hana kitu, na pia au indahu shay'un la yakfi, au ana kitu lakini hakimtoshelezi. Ina maana kwamba alfuqara huna imekusanya pia masakin, sababu imetajwa moja tu fuqara. Ikitajwa tamko moja linaingia wote wawili, fuqara na masakin. Lakini wakitajwa pamoja katika ibara, kila mmoja ana maelezo yake, kama ile al-iman na al-islam. Al-islam wal-iman, matamshi haya ikitajwa pamoja kila moja lina maana yake, lakini inapotajwa iman peke yake Uislamu unaingia, ikitajwa al-islam imani pia inaingia. Ndio min al-alfadhi allati idha jumi'a bainaha fi dhikri furriqa bainaha fi al-ma'na. Waman indahu shay'un la yughnihi la yajuzu lahu an yas'ala an-nasa, ambaye ana kitu kinachomtosheleza haifai kwake kuwaomba watu. Waman indahu shay'un yughnihi la yajuzu lahu an yas'ala an-nas, mtu ambaye ana kitu, ana pesa zinazomtosheleza haifai kuwaomba watu. Lianna mithla hadha sual yakunu takathura, sababu mfano wa kuomba huku ni kukithirisha mali. Wewe unazo pesa za kutosheleza wewe na watoto wako, alhamdulillah, badala ya kumshukuru Allah sasa unaombaomba watu ili ukithirishe mali. Hii sasa ni haramu, hii ni haramu. Uislamu hauruhusu jambo la ombaomba. Uislamu ni haramu. Mtu una mali lakini bado waombaomba, hairuhusu Uislamu jambo hilo. Au una uwezo wa kufanya kazi ukapata pesa lakini hufanyi kazi, kazi yako ni kuombaomba. Uislamu hauruhusu jambo hilo. Uislamu unaamrisha kazi, watu wafanye kazi. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, moja katika aya zinazoamrisha watu watawanyike kwa ajili ya kufanya kazi, sio kukaa tu wangojea pesa au wangojea watu, mara umemshika huyu, mara umemshika huyu. Uislamu unakataza jambo hilo.
Qala wa mithlu suali alma'i lishurbi laysa bimadhmum, mfano wa kuomba maji ya kunywa, hilo jambo halikashifiwi, halilaumiwi, kwamba una kiu waomba maji, hii inajuzu. Wakadha isti'aratu shay'in 'inda alhajati ilayhi, vile vile kuwazima kitu wakati wa kukihitajia inajuzu. Niazime kitu fulani nitakirudisha, yajuzu. Kuwazima chombo kwa jirani inafaa. Laisa bimadhmumin, pia hii hailaumiwi wala haikashifii kuwazima kitu. Wakadha sualuhu qardan 'inda alhajati ilayhi, vile vile kuomba kwake mkopo wakati wa kuhitajia pia inajuzu. Kuomba Muislamu mwenzako unamuomba mkopo usio na riba, lakini mkopo usio na riba inajuzu. Hii pia haikatazwi katika Uislamu, sababu huwezi kukopa isipokuwa una mahitaji fulani. Kwa hiyo hii pia inajuzu, lakini kuomba na una uwezo wewe waomba omba, hiyo ni haramu. Waman ulima ju'uhu au uryuhu wajaba it'amuhu wa kiswatuhu ala ba'dhi man alima dhalik, ambaye inajulikana njaa yake, anajulikana kwamba huyu mtu ana njaa, au ulima au uryuhu, au utupu wake, inajulikana kwamba yule hana nguo ndio maana hatoki. Namuona haji msikitini yule hana basi nguo, pengine zimeibiwa au vipi. Huyu wajaba it'amuhu wa kiswatuhu ala ba'dhi man alima dhalik, ni lazima kumpa chakula huyu asiye na chakula na kumpa nguo kwa baadhi ya watu wanaojua hilo. Kama mtu anajua kwamba yule bwana hatoki kumbe kwa sababu hana nguo, huyo sasa ni lazima akatafute nguo ampe, kwa sababu anajua hivyo. Li'annahu min furudhi alkifaya, sababu hiyo ni katika fardhi kifaya, wakifanya baadhi ya watu wengine hawana madhambi. Wakadha fakul asiri, vile vile kumkomboa mateka. Kama Muislamu ametekwa na Waislamu wanajua na kunatakiwa mali kadhaa za kumkomboa, Waislamu wanatakiwa wamkomboe huyo, ni lazima sasa wamkomboe huyo aliyetekwa katika Uislamu. Qauluhu athalithu al'amiluna alaiha, sampuli ya tatu katika wanaostahiki kupewa zaka, al'amiluna alaiha, wale wenye kuifanyia kazi zaka, kajabin wa katibin wa addadin wa kayalin, kama wale wenye kuleta zile wakazikusanya wakazileta kwa yule kiongozi, na katib mwandishi, na mwenye kupiga mahisabu addadin wa kayalin, na yule mpimaji anapima zile zaka na vile vyakula vinavyoletwa yeye anavipima. Hawa ndio alamiluna alaiha, pia wanastahiki kupewa fungu katika zaka. Wala yajuzu min dhawi alqurba, haijuzu, haifai kuwapa wenye undugu, wale ndugu zako jamaa zako ambao wewe unastahiki kuwapa chakula, la yajuzu kuwapa hao. Wa inshaa alimamu arsalahu min ghairi aqdin, akitaka imamu ataipeleka, yani atamtuma huyo amil min ghairi aqdin, bila ya aqdi yoyote. Wa inshaa dhakara lahu shay'an ma'luman, akitaka atamtajia kitu kinachojulikana. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, al-amiluna ala zakati humul jubah was-su'ah alladhina yakilu ilayhim al-imamu qablaha. Al-amiluna ala zaka, wale wahudumu wa zaka ni wale jubaa wanazozikusanya zile zaka, was-su'ah, na wale wanaohangaika kuchukua zile zaka na kuzipeleka kwa wale walengwa, wale wanaostahiki. Yakilu ilayhim al-imamu qablaha, imamu anawategemezea kuzipokea, min ashabil amwal, kwa wale wenye mali, wale matajiri. Fayu'tawna min az-zakati muqabila amalihim, hao al-amilun wenye kufanya kazi hawa watapewa katika zaka mkabala wa kazi zao. Fayu'tawna min az-zakati muqabila amalihim, watapewa katika hii mali ya zaka mkabala wa amali zao, walau ma'a ghinahum, japo pamoja na utajiri wao. Wao wana uwezo, Lakini hawa wanapewa kulingana na kazi zao, ndio mukabila amali. Hata kama wana uwezo wao si mafakiri wala si maskini, lakini wanapewa kulingana na kazi zao zile za kukusanya na kuzipeleka kwa hao wanaostahiki. Waman la tahillu lahu sadaqa, na wale ambao si halali kwao zaka, kadhawi qarabati nabii sallam. Hapa nakusudia wala yajuzu min dhawi alqurba, wale wenye ujamaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusudii wale jamaa zake mtu. Waman la tahillu lahu sadaqa, na wale ambao si halali kwao zaka, kadhawi qarabati nabii sallallahu alaihi wasallam, kama wenye ujamaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul bait, ahlul bait hawapewi zaka. Fa innahum la yakununa ummalan alaiha, kwani hawa hawawi ni ummal, wale wenye kufanya kazi, wahudumu wa zaka. Hawa qarabatu nabii hawawi katika hao wale wanaokusanya na kuipeleka wapi. Yadullu lidhalika ma akhrajahu Muslimun fi sahihihi an Abdil Muttalib ibn Rabi'ah ibn al-Harith ibn Abdil Muttalib annahu dhahaba huwa wal Fadl ibn Abbas ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatlubani minhu an yuliyahuma ala sadaqa liyusiba min almal ma yatazawwajani bihi. Asema huyu Abdul Muttalib ibn Rabi'a Abdul Harith ibn Abdul Muttalib alikwenda yeye na Al-Fadl ibn Abbas kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wanataka awatawalishe katika mambo ya zaka, awafanye ni wahudumu nao wanapeleka huku na kule, ili wapate mali ambazo wataweza kuoa kwa mali hizo. Unaona, eh? Liyusiba min almali ma yatazawajani bihi, ili wapate katika mali kiasi ambacho wataweza kuoa kwa mali hiyo. Faqala lahuma sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata la tambaghi li ali Muhammad, zaka hii haitakikani kwa jamaa wa Muhammad. Innama hiya awsakhu nnas, zaka ni uchafu wa watu. Thumma amara bitazwijihima wa isdaqihima min alkhumus, kisha mtume akaamrisha waozeshe hawa na wapewe katika khumus, ile khumus ile ya Allah na mtume wake, ambapo inapewa katika masalihi nnas, akawatolea katika hiyo khumus wakaoe, lakini si katika zaka. Kwa hiyo hawa hawapewi zaka wala hawawi ni umali wa zaka ili wapewe katika mali ya zaka hao alu Muhammad. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.